إنما الأعمال بالنيات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Maudhui niliyopendekezwa kuongelea ni haki ya mwanamke katika Uislamu. Hii ni maudhui pana sana na nitajitahidi kadri ya uwezo kuyabana ili tuweze kufikia katika malengo, kwa sababu walimwengu naye wana mtizamo wao juu ya masala ya haki ya mwanamke katika jamii zao. Kama wiki iliyopita ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya wanawake duniani, wanaita International Women's Day, siku ya wanawake duniani. Hujawahi kusikia International Men's Day? Hakuna siku ya wanaume duniani, lakini kuna siku ya mama duniani, kuna siku ya wanawake, lakini siku ya wanaume hakuna. Bali katika Uislamu siku ya mwanamke duniani ni kila siku katika maisha ya binadamu, haina siku maalum, ni maisha yote. Lakini Uislamu tutakuja kuona hapa ndio dini ambayo ilikuja kumkomboa mwanamke. Kabla ya hapo mwanamke alikuwa ni takataka tu, si chochote si lolote. Amedhalilishwa mwanamke huyu, amefanywa ni kitu duni. Wengine wakamjadili kama bunge ya Ufaransa hivi karibuni, si kitambo sana, waliwahi kumjadili mwanamke bungeni, huyu mwanamke ni binadamu au sio binadamu? Wakapitisha kwamba huyu si binadamu, ni kiumbe ambaye amekuja hapa duniani kuivuruga ulimwengu, na huyu ndo ambaye alomtoa Adam peponi. Katika nchi ya India mwanamke anazikwa akiwa hai. Katika nchi ya Rome mwanamke alikuwa akizikwa akiwa hai. Katika nchi ya China, na hii mpaka leo inafanyika haya, mwanamke anazikwa akiwa hai. Katika nchi ya India mwanamke akipata ujauzito, akipata mimba, ikijulikana kwamba hii mimba ni mtoto wa kike, basi inatolewa ile mimba. Maana yake mtoto wa kike ataleta aibu katika dunia hii, hafai kuishi. Na wanasema kwamba mwanamke ni sheitani alomtoa Adam peponi. Katika nchi ya Roma walimdhalilisha mwanamke kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho mwanamke anaruhusiwa kuzini na wanaume wengi, na kila mwanamke akizini na wanaume wengi ndio sifa yake inakuwa kubwa katika nchi ya Roma.
Kisha anapata ujauzito, mfalme wa nchi anawaamrisha wale wanaume wote ambao walizini naye huyu mwanamke, na lao unajitokeza kama wewe ni mmoja wao, ni fahari katika ulimwengu wakati huo. Basi wanapanga line, alafu yule mwanamke anaambiwa sasa, katika hao wanaume wote uliozini nao, hebu mchague nani ambaye ni baba ya mtoto wa mimba ulioibeba. Hii ndio hali ambaye mwanamke alikuwa amefikia ulimwenguni. Katika nchi ya India mwanamke anachomwa na mume wake, mume anafariki, mke yuko hai, mke wake anachomwa naye ila hali ya kuwa mwanamke huyu yuko hai. Yaani hastahiki maisha, hastahiki uhai. Waarabu katika jahilia walikuwa wanamzika mtoto wa kike akiwa hai. Mtoto wa kike anapozaliwa wanaona kwamba ni aibu, ataleta aibu katika mshtama. Ndio unaona mwanamme anapostarehe na mke wake akapata ujauzito katika jahilia, katika nchi za Kiarabu, siku ya ule mwanamke kujifungua, mwanamme anasimama mlangoni, akipewa habari kwamba alozaliwa ni mtoto wa kike, anampa amri mke wake ambebe ule mtoto amfate nyuma, anakwenda naye kwenye jangwa, sehemu ambayo hakuna watu, anachimba shimo, alafu anamwambia yule mwanamke, mweke huyu mtoto ubavu wa ile shimo. Mwanamume anakuja anaipiga teke mtoto akiwa hai, anamzika mzima mzima. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hao watu wa kike wadogo watakapoulizwa siku ya Kiyama, ni kwa dhambi gani ambayo mlifanya nyinyi hata mkapata kuuawa? Na hapo wanasema mufassirin, si kwamba anaulizwa ule mtoto, huyu mtoto anajua nini maskini, hajui chochote. Wanaoulizwa ni wale ambao walimfanyia huyu mtoto unyama ya kumzika akiwa hai. Kwa hiyo mwanamke kwa kweli alidhalilika katika dunia hii, alikuwa hana haki, hana sauti, haruhusiwi, hana haki ya kuishi, hana haki ya kuzungumza, hana haki ya kushauriwa, hana haki ya starehe duniani. Alikuwa ni chombo cha kutumiwa tu, yaani cha kutumiwa kukidhi naye haja za watu. Katika nchi za Europa na Amerika mpaka leo, mwanamme ikiwa anadaiwa na anashindwa kulipa deni, anamtumia mke wake alipe deni. Maana yake mwili wa mwanamke wake unatumika kulipa deni ya pesa ambazo mume wake anadaiwa. Hizi ndio hali ambapo ulimwengu ulifika katika kumdhalilisha mwanamke katika dunia hii, na Uislamu ndio ulikuja kumwokoa mwanamke na ukamkomboa. Hasa mwanamke ni nguzo katika Uislamu. Bila mwanamke mambo mengi haitokuwa mahali pake, na hata mwanamme hawezi kuwa mwanamme ikiwa hana mke, na imani yake pia haitokamilika ikiwa hana mke. Mtume sallam anasema ya kwamba idha tazawwaja al-abd faqad kamula nisfu dinihi falyattaqillaha fi nisfu al-akhar. Mwanamme anapooa basi ameitimiza nusu ya dini yake. Maana yake mwanamme huyu hawezi kukamilika bila mwanamke. Kwa hiyo falyattaqillaha fi nisfu al-akhar, basi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu nyingine iliyobakia. Nusu moja ya imani ni mtu kuoa mwanamke, nusu nyingine ndio kufanya ibada zingine, kuswali, kufunga Ramadhani, kwenda hija, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kutoa zaka na mengineyo yote haya. Ndio Mtume swalla sallam akatoa mwongozo ili wanawake waheshimike katika dunia hii, si watu wa kudharauliwa, na mwanamke akawekwa nafasi ya juu katika hii dini. Mtume Muhammad sallam akasema, inna nisa shaqaiqur rijal, wanawake ni sawasawa na wanaume katika thawabu na madhambi. Si kwamba mwanamke akifanya dhambi yake inakuwa ni kubwa, ya mwanamume inakuwa ndogo. Si kwamba mwanamume akifanya jambo la ibada yake yeye ni kubwa mbele ya Mungu kuliko ya mwanamke, hapana. Bali wakati mwingine mwanamke anaweza akafanya ibada sawasawa na akakhalisisha thawabu yake mbele ya Mungu ikawa kubwa kuliko ya mwanamume. Thawabu yake mbele ya Mungu ikawa ni kubwa kuliko mwanamume. Na katika sheria haki zinabaki sambamba. Haki ambayo atapewa mwanamume ndio mwanamke pia atapewa, si kwamba kuna dhulma ambayo inaifanyika wala thawabu zaidi. Ndio Mtume akasema, istausu bin nisa'i khaira, na wahusieni watendeeni wema wanawake.
Mtume anatuhimiza tuwatendee wema wanawake, na huyu mwanamke ni kiumbe wa ajabu, kiumbe wa kipekee. Leo unaona mwanamume kabla ya kwenda kuoa anatakana amsomee huyu kiumbe mwanamke ni kiumbe aina gani, ni nani huyu. Asipomsomea akapata kumjua ni nani huyu mwanamke, basi hawezi kuishi naye. Na lau atamsomea na akamfahamu na akamjua, hakuna nyumba na maisha ambayo yatakuwa mazuri kama hayo, hakuna. Lakini kwa sababu leo wanaume wengi wameshindwa kuwafahamu wanawake, ile maumbile yao namna walivyo na hali yao ya kufikiri na maumbile yao vile ilivyo, wameshindwa kuishi naye. Hata hawa ambao si Waislamu wanawaua wanawake, wanawatesa, wanawafanyia kila aina ya mabaya, lakini Muislamu hawezi kufanya hivyo. Ndio upate kujua huyu mwanamke anakuwa hali gani wakati gani, akili yake inakuwaje wakati gani, upate kumfahamu. Akiwa katika hedhi yake, kuna baadhi ya viini inakwenda mbio ya ajabu. Lazima ujue wakati huo anaweza kuzungumza chochote mbele yako, upate kumfahamu ni nani huyu na ni wakati gani anaongea nini. Akiwa mjamzito ndo kabisa akili yake inageuka juu chini. Kubeba kiumbe ndani ya mwili si jambo la mchezo hilo, ni kitu kizito. Ndio wakati mwingine inawachanganya wanawake wengi. Sasa mpaka umfahamu huyu na uweze kuishi naye kwa wema. Ndio Mtume akasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake, na mimi Mtume ni mbora kwa wake zangu kuliko nyinyi. Ndio sisi hapa itakana tuchukue mafunzo ya kuishi na wake zetu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mwalimu wetu, huyu ndio kiigizo chetu, huyu ndio mfano wetu alipokuwa anaishi na wake zake, akiamiliana na wao, akicheka na wao, akizungumza na wao, akiwashauri, akistarehe na wao, akikula nao katika sinia moja, akicheka na wao, akizungumza nao, akiwapatia nafasi ya kuwasikiza. Hivi ndio ambavyo Muislamu anatakana aishi nao. Kwa hivyo Uislamu ndio ambayo ilikuja kumkomboa mwanamke na ikamtoa katika hali ngumu sana ambaye alikuwa ndani yake. Mimi naelezea haya ndugu Muislamu kwa kuwa kuna sehemu ambayo tunaelekea sisi na tutakuja kuelezeni huku mbele kwa nini tuyazungumzie haya mwanzo. Uislamu ndio ambayo ulikuja kumkomboa mwanamke, na ni kwa nini leo wanawake wengi wanaidhalilisha Uislamu. Na kama si Uislamu, leo wanawake wengi wangekuwa bado wanadhalilika. Lakini hawa hawa leo wengi wao hawana shukurani, wamesahau mahali Uislamu imewatoa wao. Wanakuja kufanya baadhi ya mambo kwa sababu watu wanafanya. Mimi pia nilikuta watu wanafanya, wala hamjali Mungu wake tena, wala hajali sheria ya dini, wala hajali kwamba hapa kuna kumkosea muumba wetu ambaye ndo ameturekebishia hali yetu. Tulikuwa hali mbaya sana ambapo haisemeki. Ndio Mtume wa sallam miongoni mwa hali hii anawaambia wanaume, ittaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya hawa wanawake hawa. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahun bi kalimati llah, muogopeni mwanamke kuhusiana hawa wanawake, kwani nyinyi mumewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamume alipokuwa naozwa msikitini, ya fulani bin fulani, na kuoza fulani binti fulani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema na kama kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Mwanamume akajibu akasema, nimekubali kumuoa fulani binti fulani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema na kama kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Maana yake sasa hapa anakabidhiwa amana, ameshikwa mkono ima na walii au na mzazi wa ule mtoto wa kike na kukabidhi binti yangu. Jamani, ndio Mtume anasema fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, hakika nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kitu amana umepewa na mtu si kitu ambayo utaichezea, si kitu ambayo utaiumiza, utaipiga, utaidharau, utaiacha mbele ya watu iadhirike. Hapana, ni amana hiyo. Wastahlaltum furujahun bikalimatillah, na mkahalishiwa sehemu zao nyeti ya mwili kwa maneno machache kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi ndoa Mungu ameifanya ikawa nyepesi sana. Kwa kweli tumesahilishiwa, baadhi ya viumbe wamefanyiwa uzito. Wanyama hawezi kupata kitendo cha ndoa mpaka mwanzo wapigane, atakayeshinda ndo ambaye atapewa haki ya kitendo hicho, na saa nyingine wanamuua mwenzie ama wanadhuriana. Lakini sisi tumeletewa mpaka juu ya meza, wastahlaltum furujahun bikalimatillah, maneno machache tu yanahalalisha sehemu yao nyeti ya mwili. Wanawake kwa kweli ni chombo cha thamani katika hii dini. Bila wao ulimwengu haiwezi kuwa ulimwengu. Na pamoja na matatizo yote ambayo wanawake wako nayo, wanawake wana matatizo mengi sana, lakini ndoa haiwezi kuwa ndoa bila mwanamke. Pamoja na matatizo mengi ambayo wanawake wako naye, mwanamme hawezi kuwa mwanamme bila mwanamke. Na wanaume wote ambao walifaulu kule nyuma toka maswahaba ridwanullah alaihim na tabi'in na tabi tabi'in, walikuwepo na wanawake nyuma yao, wakahimizana katika mambo ya kheri na mpaka mwisho wakaipata daraja ya juu. Na hivyo hivyo wanawake wote ambao walifaulu kule nyuma walikuwepo na wanaume nyuma yao, wakahimizana katika mambo ya kheri na mwisho wake wakapata daraja ya juu. Kwa hivyo kwa kweli Uislamu ndio ambaye umekuja kumkomboa mwanamke na ikaweza kumuhifadhi na ikamtoa kwenye shimo hatari ambayo alikuwa ndani yake. Wao leo wanazungumzia kuhusiana na siku ya mwanamke duniani, na wao ndio wa mwanzo ambao wanamdhalilisha mwanamke, wanamtoa nje uchi, wanamfedhehesha, wanamwaibisha, wanaitumia mwili wake kama ni chombo cha kutangazia bidhaa. Ukitaka kuuza kitu chochote, tumia mwili wa mwanamke, iweke mbele ya watu, hiyo bidhaa itauzika mara moja. Mpaka unashangaa wana advertise, wanatangaza matangazo ya biashara ya kuuza rangi ya viatu, wanaweka uchi ya mwanamke pale. Sasa unashangaa uchi ya mwanamke inahusiana vipi na rangi ya viatu? Maana yote ni kumdhalilisha. Wao wanazungumzia kuhusiana na haki ya mwanamke, haki ya mwanamke, haki ya mwanamke, na wao ndio wa mwanzo kuzivunja haki zake na kumdhalilisha mwanamke kama huyu. Mwanamke katika Uislamu ameheshimika akiwa bado ni mdogo sana, bado ndo ameanza kuzaliwa, amepewa heshima yote. Anapokuwa mwanamwali amepewa heshima zote, akiwa ni mke wa mtu amepewa heshima yote, akiwa ni mama amepewa heshima zote, akiwa ni nyanya. Hakuna sehemu ambayo ya kumdhalilisha mwanamke katika umri wake au sehemu yake. Mtume anasema man ala jariyataini hatta tablugha dakhaltu jannata ana wa huwa kahatayn. Mtu yeyote ambaye atakayewalea watoto wawili wa kike, yeyote ambaye atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakafika umri wa kubaleghe, akawaoza, akawalea vizuri, akawaoza kwa wanaume ambaye ni wema, Mtume anasema dakhaltu jannata ana wa huwa kahatain, mimi na yeye huyu mzazi, awe ni mama awe ni baba, nitaingia naye mimi Mtume na huyu mzazi peponi tukiwa hivi. Mtume akaashiria kwa vidole vyake viwili. Ndio leo kuna baadhi ya wanaume wanawadhalisha wanawake zao. Amezaa mtoto wa kiume, mtoto wa kike, wa kiume, wa kike wa kwanza, akazaa wa pili. Alipopata mimba ya tatu anamwambia, bwana, ikiwa safari hii pia utazaa mtoto wa kike, basi tafuta mahali pa kwenda, mimi naona sitoishi na wewe tena. Kana kwamba mwanamke ndo ambaye anayesababisha mimba, kana kwamba yeye ndo ambaye anayeumba. Kumbe hajui huyu baba kwamba mtoto wa kike ni baraka ndani ya nyumba. Kwa wale ambao wana watoto wa kike wanayajua haya, watoto wa kiume wana kheri zao, lakini takwimu zinaonyesha watoto wa kiume wengi wamekuwa ni mtihani kwa wazazi wao, na mtoto wa kike hawezi kuwatupa wazazi wake mpaka Anapokuwa katika utu uzima yuko tayari kuifilisi mali yake, kuacha raha yake, kupoteza usingizi wake kwa ajili ya wazazi wake waweze kuishi katika maisha mazuri. Ndio unaona zamani mtu akizaa mtoto wa kike, mpaka leo kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu ameitaja hii ndani ya Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yani mmoja wao anapopewa habari, una habari bwana, mwanamume huyu, mke wako amejifungua mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhib, akipewa habari hizi anakunja uso wake mpaka inakuwa nyeusi, anahuzunika kweli kweli. Yatawara min alqaum, anajificha watu wasimuone, maanake asije akakutana na mtu akamwambia bwana, Allah ibariki bwana, nasikia mke wako amejifungua mtoto wa kike, hataki hata habari hizo. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Sasa hajui amfanye nini mtoto wa kike, aendelee kuishi naye na udhalili wote. Mtu kuwa na mtoto wa kike ni aibu kwake yeye, au amtumbukize kwenye shimo ndani ya mchanga, hajui afanye nini. Na hii ndio hali iliyokuwepo. Ndio unaona Qur'ani na Uislamu kwa ujumla ikaja ikamkomboa mwanamke katika hali nyingi sana. Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Surati Nisa, sura ya wanawake. Ndani ya Qur'ani hakuna surati Rijal, hakuna. Kwa maana Uislamu imekuja kujali haki za mwanamke. Ndani ya Qur'ani kuna surati Maryam, ndio mwanamke wa pekee aliyotajwa ndani ya Qur'an kwa jina. Hakuna mwanamke aliyotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani isipokuwa Maryam, kwa sababu imepita kadhia nzito sana juu ya maisha ya mwanamke huyu. Akadaiwa kwamba amezaa mtoto wa Mungu, wengine wakasema amemzaa Mungu. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika na akawakemea wale ambao wanaosema haya, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi as-samawati wal-ard illa ati ar-rahmani 'abda. Mwenyezi Mungu hana haja ya mtoto bwana. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kuwa mzee atafute mtu wa kumuonesha njia. Atakuja kupofuka macho hajui kutembea tena, amtafute mtu kumshika mkono. Atakuja kufariki apate mtu kurithi mali yake. Mungu ni mkwasi. Hizi udhaifu wa viumbe Mungu hana. Sasa hana haja ya mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abda. Vyote vilivyo katika mbingu na ardhi vitakuja siku ya kiyama vikiwa ni waja wa Mungu. Hakuna kwamba huyu mtoto wa Mungu ama huyu ni mkaribu wa Mungu, jamaa yake, hakuna hiyo. Wote ni viumbe vya Mungu. Ndani ya Qur'ani kuna sura At-Talaq, na hii sura imeletwa hasa kwa ajili ya kuja kuchunga haki ya wanawake. Ndio baadhi mufassirin kama vile Imamu Sabuni katika Safa Tafasiri anasema hii sura ina jina nyingine. Surati Talaq ina jina nyingine inaitwa Surati Nisa'i Sughra, sura ya wanawake iliyokuwa ndogo. Katika Qur'ani kuna Surati Al-Mujadala. Surati Al-Mujadala ni sura ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha sura nzima ambayo ina aya 22 kwa ajili ya kutetea haki ya mwanamke. Wakati mwanamume alipomwambia mke wake, mimi nakuona wewe mbele yangu ni sawa sawa na mgongo wa mama yangu. Na Ni mgongo mama yako, maana yake hufai kumuingia huyu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya 22 kutetea haki ya mwanamke. Na katika hizi aya 22 katika surati Al-Mujadala ndo sura ya pekee katika Qur'an, katika kila aya kuna jina Allah. Hakuna sura ambaye katika kila aya kuna jina Allah ndani yake isipokuwa surati Al-Mujadala, kuonesha Mwenyezi Mungu alivyoghadhibika na kukasirika na baadhi ya watu ambao wanataka kumdhalilisha mwanamke, akateremsha sura nzima na kila aya akaweka jina yake kumkumbusha huyu mwanamume kwamba huyu mwanamke ni kiumbe ambaye hafai kudhalilishwa. Kwa hivyo kwa wale ambao wanawatesa wake zao na kuwadharau na kuwafanyia kila aina ya mabaya, wapate kujua kwamba wanamkosea mwanamke. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amemheshimu mwanamke kiasi hichi akampa daraja ya juu, wewe ni nani uje umdhalilishe mwanamke? Unamdhalilisha kiasi ambacho unamwambia mimi nikikupa talaka wewe nani ambaye atakuoa mwingine? Umekwisha. Wakati ulipotaka kumuoa ulisema mimi nisipomuoa huyu mwanamke mimi sitooa maisha. Leo umeshazaa naye, amebadilisha maumbile yake, unakuja unamdharau mbele ya watu. Na Mungu amempa heshima zote. Sasa wewe ni nani kumdhalilisha mwanamke katika hali kama hii? Ndio Mtume Muhammad sallam anasema haoni haya mwanamume anampiga mke wake, alafu baadaye ikifika usiku anamwambia njoo tustarehe kitandani, hana haya. Baadhi ya wanaume wanawapiga wake zao, ukimwambia umeyatoa wapi haya, anasema bana, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wadhribuhun, wapigeni hawa wanawake. Katika adabu ya kuwatia mojawapo ni kuwapiga. Abdullah bin Umar anasema kumpiga mwanamke iliyokusudiwa ndani ya Qur'an ni kumpiga na kijiti ya mswaki. Kijiti ya mswaki, kijiti kama hii mswaki, utamuumiza vipi? Wanazuoni wengine wanasema ni kumpiga na kitambaa, kitambaa kama hii ukampiga naye ataumia vipi? Sio kumtia mangumi na kumtoa damu, imekatazwa hii. Mpaka mtu anamtoa damu, anamuoa mume wake meno, waliyadhu billah, na mengineo ambayo wengi wanafanyiwa ambaye sio katika sawa. Mwanamke maskini katika Uislamu amejistiri, amejifungia ndani ya nyumba yake mwenyewe kwa khiari yake. Wakaja wakamsingizia wakasema, innal bait sijnul mar'a, nyumba ni jela ya mwanamke. Si kweli. Mwanamke mwenyewe kwa khiari yake ameamua kukaa ndani ya nyumba yake, ameamua kujistiri, akavaa jilbab, akavaa niqab, akavaa hijab ya kisheria kuchunga heshima yake. Wanasema unaona hii dini inamfunika funika mwanamke jamani, haimpi haki zake, inamfungia fungia ndani ya nyumba, haimpi uhuru wake, na yeye mwenyewe yuko radhi. Maana yake wanataka kumtoa huyu mwanamke ndani ya nyumba yake, wanataka kumvua hijabu yake, wamuingize katika ulimwengu ya ukimwi na ulimwengu wa zinaa, kwa sababu wao wamedhalilika. Ndio unaona sehemu yoyote ambayo wanawake wanavaa kiheshima, wanavaa jilbab zao na hijabu yao, hakuna matatizo haya ambayo unayaona ulimwenguni leo. Wao wanadhalilika kwa sababu wamemdhalilisha mwanamke, wakamruhusu atembee uchi, ajiadhirishe, atangaze mwili wake. Alafu mwanamke wa Kiislamu akiamua kufanya mwenyewe kwa khiari yake, nani ambaye amemlazimisha mwanamke yote hapa akae ndani ya nyumba yake? Mwenyewe kwa khiari yake jamani. Na si kwamba amefungiwa mle ndani, akitaka kutoka anatoka wakati kuna dharura, anamwambia mume wake, mimi nakwenda mahali fulani, nakwenda sokoni, nakwenda kumtembelea fulani. Hujakatazwa. Bora katika misingi ambayo dini yako imekuwekea, kwa sababu ya kuchunga heshima yako isije ikapotea. Ndio maana akawekewa vikwazo vyote hivi mwanamke. Na mwanamke ameheshimika katika sehemu zote. Ikiwa leo wewe umeambiwa umheshimu mke wako ambaye labda si jamaa yako, si katika familia yako, ni mwanamke umempenda ukamuoa, ametoka katika familia tofauti, mazingara tofauti, wewe naye hivyo hivyo, unaambiwa ukae naye vizuri. Seuze lao atakuwa huyu ni mama yako, ni dada yako, Shangazi yako, ni jamaa yako, ndio itakana umwangalie uzuri zaidi vile vile. Ikiwa huyu mwanamke ni mtu wa mbali, unaambiwa ukae naye vizuri, seuze mtu wa karibu anafaa ukae naye vipi? Ndio utakana ukae naye katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Yani wao wanamdhalilisha mwanamke na wanadai kwamba kuna siku ya mwanamke duniani, lakini wanawake naye wana matatizo yao, wana matatizo makubwa lao wasipoweza kudhibitiwa na wakiwekewa mwongozo, basi wao kupotea inakuwa ni rahisi. Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumba wewe mwanamke na anaijua hali yako vile ilivyo. Lao angekuachia tu ufanye unavyotaka wewe na uende unavyotaka wewe na uvae unavyotaka wewe, basi utakuja kuharibikiwa. Maisha yako itakuwa juu chini na mwisho wake utapata shida. Lakini akakuwekea vidhibiti uyafate hayo. Ndio Mtume Muhammad sallam alipokwenda Isra Mi'raj alioneshwa pepo na akaoneshwa na moto wa Jahannam. Hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qad uritu an-nara faraitu akthara ahlihinna an-nisa, nimewahi kuoneshwa moto wa Jahannam na nikawaona wengi walioko motoni ni wanawake. Kwa nini? Mtume akajibu akasema, fa innahunna yukthirna al-la'na wa yakfurna al-ashira, wanazidisha sana kulaani kila wakati. Hii ni matatizo ambayo wanawake wengi wako naye, illa man rahima Allah. Anamlaani mume wake, anamlaani mtoto wake, anawalani jamaa zake, mandugu zake. Kitu kidogo ambacho kinaweza kusuluhishwa, yeye anatoa laana. Na hakuna kitu cha hatari kama mtu kutoa laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laysa almu'min bitta'anin wala al-la'anin wala al-fahish wala al-badhi. Muislamu wa kweli hatukani. Ukitaka kujijua wewe katika Waislamu wa kweli, angalia mazungumzo yanatoka katika mdomo wako. Muislamu wa kweli kwanza hatoi matusi, mazungumzo yake si mazungumzo machafu. Ukiona mazungumzo yako ni machafu wewe, matamshi yako ni matusi, pata kujua wewe bado hujafika daraja ya imani, hujafika. Wala laani, na Muislamu wa kweli halani. Ukimuona mtu analaani lani, pata kujua kwamba huyu bado imani yake iko chini sana. Anatoa laana na kutoa maneno mabaya, anamwambia mume wake, wewe umenifanya hivi, basi leo unatoka nyumbani utagongwa na gari huko, na kuombea Mungu ugongwe na gari. Na ndio huyo huyo tu ambaye baadaye tena anakuja kuomba msamaha baada ya kutoa matamshi mazito kama haya. Wewe hujui mazungumzo yako yanaweza kwenda ikamgonga mtu akagongwa na gari kule. Na ndio unaona wakati mwingine inakwenda mazungumzo haya inagonga ukuta, laana kama hizi inamtafuta yule mtu mwenye kuhusika ulipoitwa wewe, ikimkosa inakurudia wewe mwenyewe. Kwa hivyo tahadhari sana unapotoa mazungumzo kama haya na matamshi kama haya ambaye baadaye yanaweza kuja kukuletea madhara makubwa sana katika maisha yako. Laisa almu'min bitta'anin wala al-la'anin wala al-fahish wala al-badhi. Muislamu wa kweli hatoi maneno machafu wala yani albadhi, maana yake anatoa maneno mabaya ambaye hata ni aibu kutaja mbele ya watu, yeye hajali wakati huo. Huyu si Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli ukitaka kumjua ni wakati yuko ndani ya hasira ananyamaza, wakati kuna jambo limemuudhi ananyamaza, anamshukuru Mwenyezi Mungu ndani kwa ndani, anamdhukuru Mungu ndani kwa ndani, hazungumzi chochote, kwa sababu sheitani anataka hapo. Wakati amekupandisha ndo anataka sasa utamke baadhi ya maneno, baadaye ili itokee baina yako wewe na mume wako matatizo makubwa sana. Wewe mwanamke ni kitu kikubwa sana, ni chombo katika hii dini na dunia kwa ujumla. Bila yeye mwanamke mambo mengi yatakuwa hayako sawa. Ndio unaona katika Uislamu imeonyesha kwamba Uislamu ndio ambayo umekuja na kumweka mwanamke juu. Mwanamke wa kwanza ambaye aliosilimu Mtu wa kwanza aliosilimu ni Khadija binti Khuwailid, ni mwanamke ndio mtu wa kwanza kusilimu. Mwanamke wa kwanza aliokufa shahidi, aliouawa ndani ya hii dini, mtu wa kwanza kuuawa ndani ya dini ni mwanamke Sumayya. Mwanamke wa kwanza, mtu wa kwanza alikuwa na elimu kuliko wote ni mwanamke ambaye ni Aisha. Hakuna mtu aliyehifadhi hadithi nyingi kama Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi. Kisha anayefuata Abu Huraira ni Aisha radhiallahu anha. Alihifadhi hadithi nyingi sana, hata baada ya Mtume kufariki maswahaba na tabi'in wakawa wanamfuata Aisha, wanamuuliza kuhusiana na hukumu ya jambo fulani na fulani. Maana yake wale wanaosema kwamba mwanamke haruhusiwi kusoma ndani ya dini, basi mtu wa kwanza alikuwa msomi ni mwanamke Aisha radhiallahu anha. Na alihifadhi hadithi nyingi sana ya ajabu ambaye hata wanaume wakawa wanaiga katika maisha yake. Sasa kuna mambo mengine yatakuja wakati baada ya hapa, naona wakati umeshanikata na kuna mengi hapa nitakuyazungumza ambayo naona nikiendelea zaidi itanipita wakati, lakini mengine labda yatakuja katika kipindi cha maswali inshallah. Fa innahunna yukthirna al-la'na wa yakfurna al-ashira. Mtume aliwaona wanawake wengi wako motoni kwa sababu wanazidisha kulaani na wanawakufurisha waume zao, hawana shukurani kwa waume zao. Mtume anasema mwanamume anamfanyia khairi nyingi mke wake, anamnunulia, anamjengea, anamlisha vizuri, anamvisha, anampa mahitaji yake, alafu siku moja anakuja anamkosea kosa moja tu. Mwanamke anamwambia mume wake, wallahi katika maisha yako mimi na wewe, maisha yangu mimi na wewe, sijawahi kuona khairi yoyote kwako wewe. Ile khairi yote anaifutilia mbali hivi hivi tu. Tumehudhuria kwenye kikao moja ya sulhu baina ya mtu na mke wake. Mwanamke anamwambia mume wake, mume anatushtakia kwamba huyu mke hana shukrani na mambo yote ambayo mimi ninamfanyia. Anamwambia, bwana, wewe unanihesabu mimi ni mwanamke, mimi si mke. Mimi ni kitu umeiweka nyumbani tu hapa. Mke ni mke wa fulani bwana. Anavaa dhahabu toka utosini mpaka kwenye vidole vya miguu, na kila siku anabadilisha nguo kulingana na mtindo unavyoenda. Harusi zote anakuja na nguo mpya. Huyo ndo mke. Mimi ni kitu gani mimi? Unanunulia leso hii na kitambaa moja kila mwezi, mimi si chochote mbele yako. Huyu mwanamke anamwambia mume wake, wewe unahesabu hii nyumba ulionitia ndani, hii ni nyumba hii, hii ni kibanda tu, na ni nyumba ambayo mume wake amemnunulia kwa pesa zake, pesa za halali kabisa, ina room mbili na sitting room. Tumekwenda kuweka kikao katika hiyo nyumba. Anamwambia hii ni kibanda hichi, nyumba ni nyumba ya fulani bwana. Kila chumba ina choo na bafu ndani na master bedroom, chumba cha mume na mke wake, ina kitanda cha 7 by 7, na ndani ya bafu ukiingia kila aina ya sabuni, kila aina ya shampoo. Hiyo ndio nyumba. Mume wake anamwambia huyu mwanamke, huyo ambao unayemsema wewe huyo, hiyo nyumba amenunua na pesa za riba, na anauza drugs vile vile, anauza dawa za kulevya. Hii yangu nimekununulia na pesa za halali kabisa. Sikiza mwanamke alipokuwa hana shukurani, Anamwambia mume wake, wewe ukingojea vya halali utakufa maskini. Hii ndio hali ilipofika kwa baadhi ya wanawake walipokuwa hawana shukurani kabisa. Alafu mambo ikishakuja kuharibika wanaanza kulaumu imetokea wapi haya, kumbe ni yeye mwenyewe ndio ambaye ameyasababisha. Wakati mwingine ataka subra kudili na baadhi ya mambo, kuamiliana na baadhi ya mambo. Si kila kitu utakuwa unaongea. Wakati mwingine kuongea kwako utakuwa wewe unakosea, wewe mwenyewe hujui, utakuwa unakosea. Alafu kwa nini usichukue muda? Unajua katika takwimu baadhi ya Anasema kwamba baadhi ya wanawake na wengi wao hasa wanafanya uamuzi wa haraka haraka. Ikitokea jambo hivi, hata akiambiwa na mume wake, hapo hapo anataka kutoa uamuzi, ambapo lao angelichukua muda kidogo afikirie, atulie, amke usiku wa manane aswali, Mungu atampa jawabu ya kutoa. Lakini unapojibu hapo kwa hapo, mara nyingi unakosea, na ndio hapa mahali wanawake wengi wanakosea. Kwa hivyo hii ni matatizo makubwa katika matatizo ambayo wanawake wengi wako naye, masala ya kutoa laana kila wakati, wanakufurisha waume zao, hawana shukurani, na wengi wao hawajali mambo ya Mwenyezi Mungu, wanajali starehe zao, wanajali maslahi zao, na ndio unaona mambo mengi yanapata kuharibikia. Mtu anataka kufanya baadhi ya mambo kwa sababu watu wanafanya, anafanya kwa sababu watu wanafanya. Unajua, pateni kujua kitu kimoja ndugu zangu, nafasi ya mwanamke kuingia peponi katika Uislamu ni kubwa sana kuliko mwanamume. Nafasi ya mwanamke kuingia peponi katika Uislamu ni kubwa sana kuliko nafasi ya mwanamume kuingia peponi. Mungu amewafanyia sahali sana. Lakini kwa nini leo mnajikuta wengi motoni na nafasi yenu ya kuingia peponi ni kubwa sana? Ndio pale Mtume anasema miongoni mwa, ukiangalia nafasi hizi, Mtume anasema idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila yawm alqiyamati udkhuli min ayi abwabil jannati thamaniyati shi't. Atakaposwali mwanamke swala zake tano na akafunga mwezi mzima wa Ramadhani na akahifadhi uchi wake. Kuhifadhi uchi wake maana yake ni kuvaa hijabu ya kisheria na kuhifadhi uchi wake asije akaenda akatumbukia kwenye zinaa, ndio kuhifadhi uchi wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake katika mambo ambayo inaambatana na sheria. Siku ya Kiyama ataambiwa, akitekeleza vitu vinne tu hizi, ataambiwa katika milango 8 ya pepo, chagua mlango ambao unaitaka wewe na uingie ndani yake. Pepo ina milango 8. Utaambiwa uchague katika milango 8. Kuna Jannatul Firdaus, kuna Jannatul Ma'wa, kuna Jannatul Naim, kuna Jannatul Adn, kuna Jannatul Khuld, kuna Jannatul Kasif, kuna Darul Maqam, kuna Darus Salam. Katika hizi 8 chagua wewe mwanamke unachotaka katika hizi basi. Lakini mwanamume hana hiyo. Sisi wanaume tumepewa majukumu makubwa sana ambaye haina mfano wake. Angalia mfano wewe mwanamke ukiwa katika hedhi au katika nifasi, uruhusiwi kuswali, na hii swala hautolipa hata ikimalizika hedhi yako, nifasi yako, hutolipa. Lakini mwanamume hakuna siku amewekewa nafasi kutoswali. Lazima aswali swala zote tano katika hali yoyote, awe mgonjwa awe mzima, awe katika hali gani, lazima aswali. Akiweza kutawadha atatawadha, hawezi atatayammam, hawezi kutayammam atatayamamishwa, atatawadhishwa, hawezi lazima aswali hivyo hivyo. Hawezi kuswali kwa kusimama mwanamume, itabidi asimame kwa kukaa, aswali kwa kukaa. Hawezi kuswali kwa kukaa, ataswali kwa kulala. Hawezi kuswali kwa kulala, ataswali kwa kufumba macho na kufumbua. Hawezi kufunga macho na kufumbua, ataswali kimoyomoyo. Hana sababu kabisa mwanamume ya kuacha hata swala moja, hana. Mwanamume anawajibika kuswali hata akiwa ametiwa minyororo, fungo na minyororo miguu na mikono hivi, ataswali katika hali hiyo. Lakini mwanamke kuna kipindi amepewa usiswali. Tena mwanamke hajawajibika yeye kwenda kuswali msikitini. Nafasi yake nzuri ya kuswali nyumbani kwake.
Tena mwanamke akiswali katika chumba cha mume wake, Mtume anasema thawabu yake ni kubwa kuliko kuswali katika sehemu nyingine yote ya nyumba. Na ukiswali katika sehemu nyingine yote ya nyumba, ukaswali barazani, chumbani kwa watoto, uwani, thawabu yake ni kubwa we mwanamke kuswali katika sehemu hiyo kuliko kwenda kuswali msikitini. Lakini Mtume anasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakataze watumwa wa Mungu ambaye ni wanawake kwenda kuswali msikitini. Ikiwa hakuna madhara, hakuna fitna, mwaruhusuni waende kuswali msikitini. Wakienda kuswali msikitini watapata mawaidha kama haya, wataswali kwa jamaa, watapata kukutana na wenzao, watajua ulimwengu unavyokwenda, kuliko kukaa kaa ndani ya nyumba kila wakati, maadamu haitoleta fitna. Lakini mwanamme lao yeye ni jirani wa msikiti, ni lazima aswali msikitini. Akiswali nyumbani, swala yake haitokuwa na thamani kama atakavyoswali msikitini, na bado ataandikiwa dhambi. Swala yake itakubaliwa huyu mwanamume akiswali nyumbani kwake, lakini ataandikiwa dhambi. Mtu anaweza kauliza, jamani, mtu anaswali alafu anaandikiwa dhambi, inakuwaje? Naam, ndio Mungu alivyosema. Mwenyezi Mungu anasema fawailun lilmusallin, adhabu kali itawafika wale wenye kuswali. Si yule asiswali, wale wenye kuswali bado wataadhibiwa. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanazipuuza swala zao, wanaswali kwa namna wanavyotaka wao, kwa time wanaitaka wao. Kama unavyoona wanawake wengi wana udhaifu wa kuswali kwa wakati. Utamkuta kila siku alfajiri anaswali jua imeshatoka, adhuhuri ataswali karibu na alasiri, magharibi ataswali karibu na isha, na isha ataswali saa 6 za usiku. Yuko busy tu, na hii itawapeleka wengi motoni, kwa sababu wanapuuza amri ya Mola wao. Inapofika time ya swala, kila kitu itakana isimame, hata kama kuna chungu juu ya moto ishukishe chini, nenda kaswali. Sasa hivi ni time ya Mungu wako, muumba wako ambaye anakupatia hewa ya oxygen bure, unapumua kwa ajili yake. Sasa ndio wakati wake. Wanaswali wanavyotaka wao, wanaswali katika manyumba na msikiti iko karibu. Mwanamume haruhusiwi kuswali nyumbani kwake ila kwa sababu nne ndio mwanamume anaweza kaswali nyumbani kwake. Sababu ya kwanza, ikiwa mwanamume huyu ni mgonjwa. Sababu ya pili, kuna maradhi ya kuenea, maradhi ya kuambukiza, maradhi ya tauni. Akitoka nje inaenezwa na upepo, anaweza kadhurika, anaweza kaambukizwa. Hapo itabidi aswali nyumbani na ataandikiwa thawabu ya kuswali msikitini. Sababu ya tatu, ikiwa mvua inanyesha, yule muadhin bali ya kusema hayya ala salah na hayya ala falah, anasema ala sallu fi rihal, as-salatu fi rihal, as-salatu fi rihal, swalini katika manyumba yenu. Wanaambiwa wanaume hawa mvua inaponyesha. Na sababu ya nne, ikiwa kuna hofu. Hofu, unaogopa bwana, mimi mwanamume nikitoka nyumbani wakati wa alfajiri kuna wanyama wa kutisha, kuna vijana wabaya wanaweza kaniumiza, basi pale mwanamume ataruhusiwa kuswali nyumbani kwake. Hana sababu hizi nne, akaamua kuswali nyumbani kwake mwanamume huyu apate kujua kwamba swala yake haitokuwa na uzani kama yule ambaye anayeswali msikitini, na bado siku ya kiyama ataadhibiwa. Fawailul lilmusallin. Sasa wanawake hawalazimiki kwenda kuswali msikitini. Mwanamume asiposwali msikitini ana matatizo yote, mmesailishiwa nyinyi. Ndio nikawaambieni nafasi ya mwanamke kuingia peponi ni kubwa sana. Angalia haki ya kuchagua mume ameachiwa mwanamke. Mwanamke huwezi kumlazimisha aolewe na mtu ambaye hamtaki. Katika Uislamu hii haki amepewa mtoto wa kike ambaye anayeolewa, pamoja na kwamba atashauriwa na wazazi wake na watu wake wa karibu, huyu mwanamume ni kadha, mwanamume ni kadha, ana sifa kadha, ana sifa kadha, aelezwe, lakini haki inabakia juu yake. Kama vile mtoto wa kiume naye hawezi kulazimishwa kumwoa mwanamke ambaye mwenyewe hampendi. Hii ni haki yake. Ndio unaona masala ya mtu kuadhini wala kukimu hakuachiwa mwanamume, mwanamke, ni kazi yake mwanamume. Mwanamke haruhusiwi kuja kuadhini hapa wala kukimu hapa.
wala kuswalisha, kama unavyoona katika nchi ya Amerika na Canada. Sasa hivi wanawake wanaingia msikitini sehemu ya wanaume, wanaadhini wanawake hawa, wanakimu, wanaswalisha, na wanaume madayuth wanaswali nyuma yao. Namna watu walivyokosa kufahamu dini ni kitu gani hii na italeta fitna aina gani hii. Mwanamke hawezi kusimama mbele ya watu hapa itanatoa khutba ya Ijumaa, si kazi yake hiyo. Amesailishiwa mwanamke huyu. Mwanamke hakupewa uwezo wa kutoa talaka, maana yake nyumba itakapovunjika hakupewa nafasi hiyo mwanamke kuivunja nyumba, ameachiwa mwanamume. Talaka imo katika mikono ya mwanamume. Wewe mwanamke huwezi kumwambia mume wako mimi nimekupa talaka, haitoruhusiwa. Labda kitu ambacho utakayefanya, utakwenda kwa kadhi uombe talaka yako, na mume wako ataitwa khul'a, ataambiwa bwana, mke wako anataka talaka, amesema hataki tena maisha kuishi na wewe. Akikataa kutoa, kadhi au labda ni mufti au ni shekhe mkuu atamsikiza mwanamke huyu na mwisho atampa talaka, lakini hawezi kutoa talaka kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amemhifadhi mwanamke huyu, amemsitiri. Lao ataachiwa yeye, nyumba nyingi zitavunjika, kwa sababu wakati mwingine akili yake si yeye. Wakati akiwa katika hedhi, yeye ni mjamzito, kuna baadhi ya viini vinakwenda mbio ya ajabu katika mwili wake, akili yake inageuka juu chini. Sasa lao ataachiwa jukumu kama hili, nyumba nyingi sana itavunjika. Ameachiwa mwanamme ndio achukue uamuzi huo. Ndio unaona mwanamke halazimiki kwenda kupigana jihad katika uwanja wa vita. Waliopewa majukumu haya ni wanaume. Wanawake ambao waliruhusiwa wakati wa Mtume ni wale wauguzi na ambao wamekwenda kupika chakula na kuwaandalia, lakini hawakuwepo katika tarehe kwamba eti wanawake wanasimamishwa mstari wa mbele waende wakapigane na wao. Hii yote Mwenyezi Mungu amewasahilishia wanawake wapate kuishi katika hali nzuri na wapate kujumuika katika hali nzuri. Mwanamke katika sheria ya Kiislamu hawezi kuwa kiongozi, si kazi yake. Na wallahi hakuna kazi iliyokuwa ngumu kama mtu kuwa kiongozi. Na Mtume akaiweka hii mzigo juu ya mabega ya wanaume, kubeba majukumu ya umma, majukumu ya watu, si kazi rahisi. Na lao wangebebeshwa wanawake hawa, mambo mengi yangevurugika. Ndio Mtume akasema kwamba lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawatofaulu watu ambaye kiongozi wao ni mwanamke. Idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, itakapopewa wadhifa kwa watu wasostahiki, basi ngojeeni kiyama. Nyinyi wanawake, hata mkiwa miongoni mwenu hapa kuna wachaji Mungu wa hali ya juu sana, hamwezi kuwa bora kuliko wanawake wa kimasahaba, hamwezi kuwa bora kuliko Khadija, hamwezi kuwa bora kuliko Fatima, hamwezi kuwa bora kuliko Aisha, hamwezi kuwa bora kuliko Safia, hamwezi kuwa bora kuliko Ummu Salama. Na ubora wao ya hali ya juu, hawajawahi kutaka kwamba sisi vile vile tuwe viongozi. Lakini mwanamke anafitinika na fitna ndogo tu, labda amepata cheo, amesoma kidogo, ana elimu, anaona sasa mimi nataka niwatawale na watu, kumbe hajui majukumu, hawezi. Na ndio Mungu amemsahilishia yeye. Na nikawaambieni nafasi ya mwanamke kuingia peponi ni kubwa sana kuliko mwanamume. Na ndio unaona katika haki ya urathi, angalia katika Uislamu haikuacha kitu. Mwanamke anaruhusiwa kurithi. Mwanamke anarithi akiwa mtoto mdogo, anarithi akiwa mwanamwali, anarithi akiwa mke wa mtu, anarithi akiwa mama, anarithi akiwa dada, anarithi akiwa nyanya. Katika jamii zingine hizi wanawake hawarithi. Tumetembea katika baadhi ya vijijini, baba akifariki watoto wa kike hawana haki. Yaani watu leo wameweka mila mbele kuliko dini. Katika Uislamu haiangaliwi mila kama hizi. Mila yoyote ambayo inayokwenda kinyume na dini, hiyo mila kuifuata inakuwa ni haramu. Mpaka hapa tutakomea. Naambiwa wakati umekwisha, ni kuna kipindi cha maswali na kuna nukta nyingine muhimu ambayo vile vile Tutakuja kuyagusia wakati huu. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.